Kwanza upandikizaji uloto. Tunakumbuka kama mnakumbuka mwaka 2021 Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ilikuwa hospitali ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kupandikiza uloto. Na nashukuru Mungu kwamba nilikuwa ni daktari wa kwanza kupandikiza uloto katika nchi hii kama daktari bingwa wa magonjwa ya damu na mkuu wa kitengo cha magonjwa ya damu. Ni neema kwamba Mungu anakupa hiyo bahati, unatokea kuwa ni daktari wa kwanza uliyepata hiyo bahati ya kufanya hivyo. Lakini hiyo haukuwa ni mradi, ni uwezeshwaji wa serikali ya Tanzania. Kwa hiyo upandikizaji uloto ni huduma ambayo ni completely ya serikali. Serikali ndio iliwekeza katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili vifaa vyote na ilitoa ufadhili kwa wagonjwa watano wa kwanza tuliopandikiza uloto wakati ule mwaka 2021. Na wale wagonjwa wa pili wa mwaka 2022 Februari, nao serikali ilitoa ufadhili wa kuwapandikiza. Kwa hiyo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili mpaka sasa imeshapandikiza wagonjwa 16 uloto, wagonjwa mbalimbali wa saratani za damu, na imekuwa ni hospitali ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kutoa hiyo huduma. Na baadaye tumewasaidia wenzetu kama Kenya, hiyo nao waweze kuanza, Uganda nao wanataka kuanza, tunawasaidia, Rwanda nao wanataka kuanza, tuko kwenye mbio za kuwasaidia. Na baadaye hospitali ya Benjamin Mkapa nayo ikafuatia kuanza kupandikiza uloto, ambapo napo nayo inaendelea na huduma hizo za kupandikiza uloto na especially kwa wagonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo hospitali ya Benjamin Mkapa pia ilipata ufadhili kutoka marafiki wa Italy, lakini uwezeshwaji mkubwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewezesha upandikizaji uloto utokee. Kwa hiyo that one haihusiani sana na hii. Huu mradi wa hemophilia ni juhudi, tuseme ni juhudi binafsi ambazo kama daktari bingwa wa magonjwa ya damu tulikuwa tunapata shida na hao wagonjwa, na nilipata bahati kuwa daktari wa kwanza mwanamke wa magonjwa ya damu Tanzania. Na baada ya kuwa tumegraduate kama batch ya kwanza ya daktari wa mabingwa wa magonjwa ya damu, tulikuwa tunapata hao wagonjwa wanakufa sana, kwa sababu kulikuwa hamna hizo huduma. Wagonjwa wote walikuwa wanatoka Tanzania nzima wanakuja hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na ni yule ambaye ana nauli na ambaye ataweza kufika mapema ndiye atasurvive. Lakini wengi walikuwa wanakufa huko kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kufika hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Ilikuwa inatuumiza sana. Kwa hiyo tukaona tufanyeje ili kusaidiana na serikali. Serikali inajitahidi sana, na unajua keki ni ndogo. Serikali lazima ihudumie kila kitu. Ihudumie hospitali, ihudumie elimu, ihudumie hospitali zote. Kwa hiyo kama Watanzania wazalendo lazima mtafute jinsi gani mnaweza mkaisaidia serikali kusogeza hizi huduma. Kwa hiyo binafsi nilipata bahati ya kukutana na wafadhili ambao wanatoka Switzerland ambao ni Hemophilia Novo Nordisk Hemophilia Foundation na Novo Nordisk Foundation, na kuwaomba kama wanaweza wakatusaidia Tanzania. Kwa hiyo wakaomba tufanye andiko, tukafanya hilo andiko, tukalisubmit na tukapata bahati ya kupata hiyo grant. Lakini hiyo grant sasa lazima ije ipitie institution, lazima ikapitia Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo hiyo grant tuliyopata kutoka Novo Nordisk Foundation na Novo Nordisk Hemophilia Foundation ndio ikatuwezesha kuanzisha huu mradi mwezi Novemba mwaka 2020. Na nia ya huu mradi ilikuwa ni kuanzisha hizi kliniki, kwa sababu wao wagonjwa wanakuja Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tu ndio kwenye huduma. Lengo ilikuwa ni kwa nini hizo hospitali tukaziwezesha at least hospitali za rufaa za kanda ziweze kutoa hizo huduma ili mgonjwa asisafiri kutoka Shinyanga mpaka Muhimbili, au atoke Mwanza aende tu Bugando, wa kule Moshi Arusha aende KCMC, wa kule Kusini aende Mbeya, wa hapa katikati Singida, Tabora, Dodoma waende Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuli aim hospitali za kanda na tukachagua Dodoma na tukachagua Kigoma na Morogoro kwa hospitali za sample za mkoa. Kwa hiyo huu mradi ukawa umetufadhili kuanzisha hizo kliniki, na nia ya kuanzisha sio kuanzisha tu jengo, yani kliniki ukarenovate vyumba na nini, lakini lazima uanzishe vifaa kama ambavyo tunataka kuvikabidhi hapa. Lazima muanulie kompyuta, kama muweke meza, muweke vitanda, muweke viti, muanulie friji ambayo itatunza dawa, muwaletee dawa, kwa sababu dawa pia tunazipata kwa ufadhili. Bahati mbaya huko nyuma hizo dawa tulikuwa serikali ilikuwa haijaanza kununua, na sio Tanzania, ni nchi zote za Afrika tunapata msaada kutoka shirika la Hemophilia duniani, kwa sababu hizi dawa zina bei kubwa. Tuseme gharama ya kumtibu mgonjwa mmoja wa hemophilia ni dola 100,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kama milioni 250 kwa mwaka kumtibu mgonjwa mmoja tu wa hemophilia.
Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa jinsi gani burden ilivyo kwa serikali. Kwa hiyo serikali za nchi za Afrika nyingi zilikuwa zilianza kununua hizo, na kwa sababu wagonjwa wengi walikuwa hawatambuliki, hawajagundulika, serikali inakuwa haina taarifa kwa sababu wanategemea taarifa kutoka kwetu. Kwa hiyo tulipata pia ufadhili kutoka kwa shirika la Hemophilia duniani kwa kuanzia mwaka 2013 wakawa wanaleta hizo dawa kupitia chama cha hemophilia ambacho mimi ni rais wa chama. Kwa hizo dawa zinakuja kupitia chama, kupitia kwa jina la rais wa chama, and then zinafikia hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo wagonjwa wote walikuwa wanakuja hospitali ya taifa ya Muhimbili kupata hizo dawa. Lakini tunashukuru Mungu kwamba huu mradi sasa umetusaidia ambao umefadhiliwa na Novo Nordisk kufungua hizi kliniki. Sasa hizo dawa tunazidistribute kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili kwenda hospitali zote za rufaa za kanda na hospitali zote za mikoa. Kwa hiyo huu mradi wenyewe unaanzisha hizo kliniki, unatoa vifaa, unatoa dawa na friji ya kutunzia, unatoa vifaa vyote vya physiotherapy kwa sababu ya kutibu ulemavu utakaosababishwa na ugonjwa wa hemophilia, lakini tunatoa mafunzo kwa wataalamu wa afya. Msimamizi wa hemophilia na sickle cell Wizara ya Afya pale wakati wa speech uliona alivyokuwa anashangaa kwamba wahudumu wa afya, kwa sababu lengo letu sisi tukifungua kliniki Tabora inamaanisha kwamba wataalamu wote wa afya wawakilishi kutoka hospitali zote za Tabora na za mikoa ya jirani wahudhurie haya mafunzo ili wawe mabalozi wetu kugundua wagonjwa kule wanakoenda. Kwa hiyo tunapotoa mafunzo, tunatoa mafunzo kwa wataalamu wa afya wa hapa, lakini tunatoa pia na kwa wataalamu wa afya wa hospitali za jirani, ili watakapoona dalili, mgonjwa akienda Kaliua kwenye hospitali ya kule au kituo cha afya, akifika ana bleed au ana kichwa kinamuuma, hii tulifundishwa ni hemophilia, nenda Kitete. Kwa hiyo ndio lengo hasa la kutoa haya mafunzo, ili waweze kusaidia wale wagonjwa kuwakimbiza hapa wapate hizo huduma. Ndio lengo letu, kuhakikisha kwamba hakuna mgonjwa anayefariki kwa hemophilia au sickle cell nchi hii kama tayari tumeshaanzisha hizo kliniki. Kwa hiyo mradi unaanzisha kliniki, unatoa vifaa.